Global Exclusive.
Dulla bwana Dulla.
Kuna mrembo ndo alikuwa ananifanya ni nikimbie. Yeah.
Mpya au?
Amna washikaji zangu tu. Mimi sina mbona nimefika mbali kakangu.
Tuambizane, mama unasema kuna mrembo, sasa unasema mrembo maybe ni mpya mzee wangu akakuleta huko ukimbie.
Amna. Huko mimi kuna washikaji zangu tu kwenye kukimbia na nini. Kama huyu hapa mshikaji wangu sana. Bibie.
Sikuwa bwana Dulla sasa mshikaji wake. Nakukataa mzee. Bwana leo warembo hapo wengi sana huko mzee wangu. Kwa Dulla tuseme kuna mtoto kakuita unakuja kukipiga show na kukiwasha kwenye kukimbia.
Amna bana, nimekuja kufanya kazi yangu. Yeah.
Umeionaje lakini CRDB Marathon ya mwaka huu jinsi ilivyokuwa, mwamko wa watu na vile ambao umeitika kwenye show yako?
Ni familia yangu kwanza. Ni familia yangu kuanzia mkurugenzi Bwana Abduli, Madam Tuli. Na hapa nilipo sinaona. Mbona hapa nilipo babangu?
Baba, hatari kabisa kabisa.
Toka nikifika hapa. Mimi ni familia, mimi CRDB, siko hapa kimchongo. Siko hapa kiujanja ujanja, ni familia kabisa. Angata nguo nilizovaa. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.
Hakuna noma sana. Bwana tupo tunapiga story na Dulla Makabila of course. Umeona show yake hapa, nitakuwekea show ione pia jinsi ambavyo amepiga, amekichafua sana. Yuko anapata msosi hapa. Bwana Dulla Makabila. Kimya sana mzee wetu lakini.
Sio kimepita huku sababu nafanya vizuri.
Kwenye mitandao mzee wangu.
Mitandao.
Baada ya ile sakata kutokea mzee tumeona kimya sana Dulla sasa hivi haongei sana.
Sakata lipi?
Ile la bibi yetu kukimbia nini?
Siwezi kuzungumzia vitu vya familia. Yeah.
Afu Dulla umekuwa ni mtu ambaye hujataka kabisa kuzungumza sana baada ya mwanamke kufanya kitu kama ile. Kwa nini Dulla umekuwa tofauti sana na zamani? Au ndio ufalme mzee wangu?
Nakuwa. Tunakuwa. Yeah.
Nakuwa. Kwa sasa hivi mtu akidisa, mtu kama akitoroka, hauna haja ya kupiga naye tena stories zingine, hutaki kuyaongelea zaidi.
Kuongelea sababu unamaanisha?
Yaani baada kama vile tumemwona Shemela vile kama vile kasepa zake, lakini Dulla Makabila yeah.
Okay.
Lakini Dulla tumuone Dulla yule ambaye labda tungeona angedisa, angezungumza sana hivi, hamna kitu kama hiko. Kwa nini?
Yaani nitegemea kuniona nikimdisi Zaylissa. Kwa nini?
Akoma kama kumjibu ni kumpushi zaidi.
No, hiyo nasema wewe. Yaani ninachosema kwamba mnitegemea mimi kuona nikimdisi. Kwa nini mdisi sasa? Mbona sio mtu mbaya? Sio mtu mbaya, ndio maana nilimuoa. Yaani sio mtu mbaya zaidi kabisa. Kwa hiyo msitegemee kuona mimi namwangalia vibaya yule mtu. Mwanamke mzuri, ana heshima, ana upendo. Kitu kidogo tu kimetokea mpaka hatupo wote, lakini haimaanishi kwamba ni mwanamke ambaye hafai. Anafaa sana.
Kwa bado unampenda lakini kidogo kwa upendo kale fulani kapo moyoni.
Yeah.
Sure mzee wangu.
Yeah.
Yaani sana sikia huko bwana Dulla bado anampenda. Ikitokea sasa bibi watoto watakarudi tuendelee maisha yetu mengine Dulla mzee tayari.
Siwezi kuzungumzia hivyo vitu. Yeah.
Watu wengine wakawa wanasema Dulla mbingwa wa kuroga nini, tipo wamemloga yeye.
Nile kwanza, namba nile kakaangu. Nikimaliza kula nitakushtua.
Dulla. Tumalizie mzee wetu kidogo.
Unanikosea. Nimewaheshimu ndio maana nimefanya. Yaani mpaka nawastopisha na maana yangu.
Hakuna noma sana. Bana tuko kwenye CRDB Marathon, umemsikiza Dulla Makabila hapa amepiga bonge moja la show. Of course ametisha sana mshikaji wetu na ametokea kwa anasema ni wana kabisa CRDB Marathon. Sisi tukushukuru sana bwana. Niko kwenye motel, niko na mwanangu mmoja hivi nyuma ya kamera kisha kila kitu kinakaa sawa. Enjoy.
Basi twende tuenda kulia, twendeni kulia, wanangu kulia, twendeni kulia, basi turudi kushoto, turudi kushoto, twendeni kushoto, wanangu kushoto, basi tuenda kulia, twendeni kulia, turudi kulia, twendeni, basi twende turudi kushoto, twendeni kushoto, twendeni kushoto, piga kelele. Nasemaje wazee wa CRDB? Wazee wa CRDB, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, au sio? Sisi tunampenda Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yake nataka kila mtu aweke kiti juu, au sio? Huko mlokalia viti tuna shida navyo viti, au sio? Hebu twende chukua kiti weka juu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Hawana kulete viti, lete viti, lete viti, lete viti katikati, lete viti, lete viti, lete viti tuone. Basi twende lete viti, lete viti havitoshi, viti havitoshi, viti havitoshi. Wazee wa CRDB viti havitoshi. Basi twende lete viti, lete viti, lete viti, lete viti mwanangu, lete viti, lete viti, lete viti. Twende. Mbona nikisema nani nyinyi mnasema Mwinyi? Nani? Nani? Mbona nikisema nani nyinyi mnasema Mwinyi? Nani? Nani? Basi twende piga makofi, makofi, makofi. Shika.
Naipenda Simba mshabiki wa da. Napenda Yanga toto wa Jangwani. Hapa Simba kama wengi hivi. Meza kuu mnasemaje kule Simba Yanga? Meza kuu wazee wa Simba hivi, msione msiogope jamani. Wale wa nyuma wako tofauti na Mheshimiwa Rais wale. Wazee wa Yanga fanya hivi tuone. Piga Yanga meza mbele, weka Yanga chini ujinga nyinyi. Weka meza ya Yanga ndio meza. Wazee wa Yanga piga kelele. Basi twende, piga makofi, piga. Sijaona piga. Piga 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 na wanangu piga. Piga makofi piga. Sijaona piga. Piga piga twende baba. Kama unaipenda Yanga piga kelele kidogo. Kama unaipenda Yanga piga kelele kidogo. Wanangu watarudi moja moja losaliti chama. Basi twende Kimasai Yanga. Ruka Kimasai. Twende. Kama unaipenda Yanga piga kelele kidogo. Asema woyo woyo woyo. Asema woyo woyo woyo. Basi twende piga makofi Yanga. Piga tena Yanga. Piga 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 bado sijaona Yanga. Piga makofi Yanga. Twende tena. Wazee wa Yanga Afrika. Nasemaje? Wanangu, Mayele sikaondoka, lakini stari yake si bado tunayo. Si bado mwanetu. Hebu weka tucheze kama Mayele. Bigi njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.